Karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri ya asubuhi ya leo, ikiwa ni Jumatano Disemba 15, 2021. Mimi ni Saidi Msumi. Raundi ya tatu ya michuano ya Azam Sports Federation Cup inatarajiwa kuendelea leo kwa michezo 11 kuchezwa, ambapo macho ya wengi yatakuwa kwenye mchezo baina ya Yanga dhidi ya Ihefu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku baadhi ya michezo mingine ikiwa ni Azam dhidi ya Green Warriors, Mbeya City dhidi ya African Sports, KMC dhidi ya Majimaji na Tanzania Prison dhidi ya Kitayosce kutokea Tabora. Baadhi ya matokeo ya jana, bingwa mtetezi Simba alichomoza na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya JKT Tanzania, ilhali Ruvu Shooting akiibuka na ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya Gwambina, wakati Coastal Union akiibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Fountain Gate. Bayern Munich the Bavarians wameendeleza wimbi lao la ushindi kwenye Bundesliga kwa kuwachakaza Stuttgart kichapo cha magoli 5-0, huku mchezaji Serge Gnabry akifunga hat-trick kwenye mchezo huo. Mshambuliaji Roberto Lewandowski alifunga magoli mawili na kufikia rekodi aliyoweka mkongwe Gerd Muller mwaka 1972 ya kufunga magoli 42 kwa mwaka, na sasa anaweza kuipita rekodi hiyo siku ya Ijumaa watakapocheza dhidi ya Wolfsburg nyumbani Allianz Arena. Mzunguko wa 17 wa EPL unaendelea tena leo kwa washika bunduki wa Emirates Arsenal the Gunners kuwakaribisha wagonga nyundo wa London West Ham United ya David Moyes. Ilhali Crystal Palace ya Patrick Vieira watakumbana dhidi ya Southampton, wakati Burnley dhidi ya Watford na Brighton dhidi ya Wolves. Matokeo ya jana, vinara wa ligi Manchester City the Citizen waliwachakaza Leeds United ya mzee Marcelo Bielsa kwa kichapo cha magoli 7-0, huku Norwich wakilala nyumbani kwa magoli 2-0 kutoka kwa Aston Villa ya Steven Gerrard. Kabla ya kuendelea kukupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu la swali letu la jana liliuliza: baada ya George Lwandamina Chicken kufukuzwa kazi ndani ya Azam FC, je, anakuwa kocha wangapi kufukuzwa kazi msimu huu ndani ya vilabu vya ligi kuu Tanzania bara? Jibu ni kwamba anakuwa kocha wa nne kufukuzwa kazi baada ya Didi Gomez wa Simba, Etienne Ndayiragije wa Geita na Joseph Marius Omog wa Mtibwa Sugar. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye kwizi yetu ya leo. Swali la leo linauliza, ni mchezaji gani alifunga hat-trick ndani ya msimu huu wa 2021-22 ndani ya NBC Premier League? Majibu ya swali hili utayapata kwenye dondoo siku ya kesho. Sasa tuendelee na dondoo kimataifa. Klabu ya Boca Juniors ya Argentina imewalaza klabu ya FC Barcelona kwa changamoto ya mikwaju ya penalti 4-2 kwenye mchezo wa hisani wa kumkumbuka gwiji wa soka Diego Armando Maradona uliofanyika mjini Riyadh nchini Saudi Arabia. Ferran Jutgla aliwapatia Barca goli la kuongoza dakika ya 50 kabla ya Ezequiel Zeballos kusawazisha na kushinda kwenye mikwaju ya penalti, huku mchezo huo kukimshuhudia mkongwe Dani Alves mwenye umri wa miaka 38 akirejea dimbani akiwa na jezi ya Barca tangu alipoondoka mwaka 2016. Mchezaji Stephen Curry ameweka historia ndani ya NBA kwa kuwa mchezaji mwenye 3 pointers nyingi zaidi 2977 na kumpiku gwiji wa NBA Ray Allen alikuwa anaishikilia rekodi hiyo kwa muda mrefu akiwa na 3 pointers 2973. Curry amevunja rekodi hiyo baada ya kufunga 3 pointers 6 kwenye mchezo wa alfajiri ya leo pamoja na kufunga alama 22, rebound 3 na assist 3 zilizosaidia timu yake ya Golden State Warriors kuibuka na ushindi wa alama 105-96 dhidi ya New York Knicks, ushindi ambao umewarudisha Warriors kwenye usukani wa NBA Western Conference. Sasa tugeukie upande wa touchline ambapo leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo mpya juu ya utaratibu mpya Uviko 19 ndani ya EPL.
Ligi kuu ya England imeendelea usiku wa hapo jana, Manchester City akifunga Leeds goli 7. Kevin De Bruyne kwenye fomu nzuri baada ya kufunga magoli mawili akitoka kwenye injury. Lakini story kubwa kwenye EPL ni kuendelea kupambana na COVID-19 ambayo kwa sasa imerudi kwa nguvu. Tayari wameripoti visa 42 tofauti na msimu uliopita walirekodi visa 16. Hali imetishia kiasi kwamba imebidi shirikisho la soka nchini England FA kukubaliana na vilabu utaratibu mpya wa kujikabili na COVID-19. Kwa hivi sasa wachezaji na wafanyakazi wa timu watapimwa kila siku kabla ya kuingia kwenye mazoezi ili kupunguza maambukizi. Lakini pili, mashabiki watatakiwa kuonesha hati ambazo zinaonyesha wamepima COVID na hawana maambukizi ili waruhusiwe kuingia uwanjani. COVID-19 inazidi kuisumbua EPL.
Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 na dakika 55 asubuhi. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.